Wamechelewesha fedha mwezi wa 7, wa 8, wa 9, 10, 11, 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, miezi 8.
Changamoto ya mwanzo wakati ule watendaji hawa waliona kwa maana kwamba kulikuwa bodi hakuna, wakaona namna ya kulianza ili wakaona kidogo ikawa tabu. Walipokuwa tayari, tulipokuwa tayari kuanza hii kazi kuianza, mfumo nao ukasumbua kidogo. Kwa hiyo ikatufanya kwamba muda uzidi kuongezeka, lakini hakika kweli hata mimi baadaye nilikuwa nilipoingia nikasema kweli nimekaa sawa, lakini nilikuwa nazungumza watendaji baadaye nikayakubali, kwa maana singeweza kutekeleza wao bila kuwa na wawakilishi.
Mwalimu, fedha mfumo mpaka unakubali lini zimeanza kuruhusu?
Mfumo nadhani mwisho ulikuwa mwezi wa 11.
Mwezi wa 11. Na kazi mlikuwa mkataba mmalize lini?
Mkataba na fundi. Mkataba na fundi ulikuwa mwezi wa 12
Ya vitanda
Mwezi wa 12.
wa mageti, maana vitanda hivi ni
Sasa huu mwezi wa tatu, kwamba kutoka mwezi wa 7 wa 11 mpaka sasa mwezi wa tatu. Nini kinakwamisha?
Na sasa hivi hamna kinachokwamisha sasa hivi.
Kwa sababu kiaudit fedha watu wanapiga hesabu muda iliyotoka pesa na kukamilika kazi.
kazi.
Sasa kwa sababu kazi imepewa muda mrefu na hakuna tatizo la fedha, wanamaliza lini kazi?
Kilichosumbua mwanzoni ni mfumo.
Mwezi wa 11 umekaa vizuri. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Kwa sasa kwa kuwa tumehamia hapa, tumeweka kambi hapa, kwa maana fundi mkuu yupo na mafundi hapa.
Fundi mkuu yuko wapi?
Yule bwana Karama. Karama, mbona unakaa mbali wewe? Tumehamia hapa kwa wewe Karama unatakiwa. Tumehamia hapa kwa misingi kwamba tumeweka yani kwa kati, yani haifiki mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumekamilisha. Lengo letu lilikuwa tumalize mwezi wa pili mwishoni, lakini kutokana na changamoto ya umeme, umeme
Salamu alaykum.
Kama kwa ngima.
ulikuwa unakata
Anamjua ngazi
Kama kuna
kata kweli.
leo?
hali yake?
Ah, sawa sawa.
Sawa. Ah, longa mwenga.
Mwenga kwa baba sawa.
Na ngima shemu. Kama kuna hali yake? Ndio, habari za kaya.
Ah, karamu.
Ndio.
Umeme umetusumbua sana. Kwa hiyo umetusababishia kuchelewa chelewa, lakini sasa hivi tungekuwa nadhani tushaunganisha tushamaliza. Sababu chaga kila kitu kipo. Na kila kitu kinachohitajika kwa maana ya vitanda.
Fundi yetu unamaliza lini kazi? Kwa sababu ila mwezi wa 7, wa 8, wa 9, 10, 11, wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Mwisho wa mwezi.
Miezi 8.
Mwisho wa mwezi ndio imeisha.
Mwisho wa mwezi.
Na kama umeme utakuwa uko sawa.
Nini kilikuwa kinakutatiza wewe?
Umeme nao kidogo.
Kwa taarifa tulizonazo kwamba umeme wanasema tulipata tatizo mwezi huu. Nyuma tatizo gani ilikuwa?
Hii kazi nafikiri toka ianze inakaa mwezi, haijaanza muda mrefu.
Labda
Mkataba unasemaje?
maelezo yalivyo ni kwamba tulianza na kazi ya kutengeneza madirisha na mageti. Hii kazi ikawa hatukuigusa kabisa, tulijua tulikuwa tu. Baadaye mwalimu mkuu alipokuwa amekwenda makao makuu pale, akaambiwa pesa zilizobaki mnaweza mkatengenezea vitanda. Ndio tukaja kwenye utaratibu sasa wa kuona tunapataje vitanda. Tulivyokuwa tumekubaliana kwa maana tupate vitanda, tukaona pesa tuliokuwa nayo ili tupate vitanda vingi inabidi tufuate vifaa hivi kutoka kiwandani. Tukafanya process ya kwenda kwa Bwana Shubashi ili kuweza kupata mapaipu haya. Na tukafanya hivyo. Hapa nadhani kutoka wameanza hii kazi kwa hawa mafundi wa haya mavyuma haya, nadhani kwa sasa wana karibu kama siku ya kati ya 15, yani wiki mbili. Wiki mbili ndio wako kwa maana ya kazi hii ya vitanda.
Kwa hiyo mwezi mmoja ndio tunakamilisha.
Mwisho wa mwezi.
Sasa mwezi huu watakuwa.
Mwisho wa mwezi huu.
Mwisho wa mwezi huwa
Nafikiri kwenye tarehe 29, 30 tumekabidhi.
Kwa sasa watoto wanalala kukosekana kwa vitanda.
Vitanda vipo lakini vibovu. Kwa hiyo wamelala wengine wawili wawili mpaka wamelala.
Tuliamua kutengeneza vitanda baada ya kuona vitanda vyetu vile tulivyotengeneza mwanzo vingi vimeshaanza kuchambuka. Kwa hiyo tumeona sasa tutengeneze hivi ambavyo vinaweza vikadumu kwa muda mrefu kidogo. Lakini vitanda vipo, wote wanalala vitandani. Kwa hiyo tuna maana tukivipata hivi sasa tukiingiza kule, vile vingine tunaviweka kama reserve tu, na tukipata pesa tukavikarabati kukaa vile kama reserve. Lakini hivi ni nyongeza ya vitanda vilivyokuwa
Vitanda vingapi vinatengenezwa?
100 kwa 200, kwa maana ni double decker.
Mimi niseme Muongeze bidii kwa sababu gani?
Na Naam.
Ukizingatia muda fedha zimetoka na muda ambao kazi na imefanyika haifanani.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwa kutengeneza shughuli hizi haiwezekani ikawa na mkataba miezi 8. Imezidi sana, tungesema angalau mwezi mmoja au miezi miwili. Lakini ndani ya miezi 8 hapana. Kwa sababu hao vijana wanakaa watoto wawili wawili kwa vitanda vilikuwa vibovu, na ndio maana tukasema kwamba hii fedha ije itengeneze vitanda vingine. Tunajua kwa sababu vile vitanda vilikuwa vya siku nyingi. Sasa tarehe 28 ambapo nakuwa bado nakutaja, ukizingatia tayari watoto bado wanapata shida, inakuwa bado ni hatari. Iongeze bidii, na inaonekana kwamba hii bidii inakuwepo, kuna siku itafanyika kazi, kuna siku zinafanyika. Sasa tunachotarajia kwamba kuona kwamba hii kazi ikamilike mapema ili watoto wale tumalize. Tuna miradi mingine.
Sawa.
Sasa muda mwingine unapelekaje mradi mahali tena wakati mradi wa kwanza haujakamilika?
Vijana na watendaji ni na fundi ambaye kwa kweli kayasikia hayo yupo, na mimi nimeahidi kwa maana nihamia hapa kambini, na namwambia na mwenzangu huyu kwa maana kwamba maagizo ya mwenyekiti kayasikia, kumsaidia mwalimu kwa kuwa muda mwingi anaingia darasani. Basi mimi na fundi huyu tukamilishe hii kazi ili tuweze kuliweka sawa hili, lakini nisisitize kwa maana mkataba wa vitanda huu hauna muda mrefu, tulichelewa huko nyuma. Kwa hiyo mkataba wa vitanda ni huu mtendaji wake wako, nadhani wiki mbili tulishapita.
Na wewe ndio fundi ulikarabati mabweni. Ni mabweni mle ulikarabati nini na nini? Maana nimekuta baadhi ya vitu vingi inaonekana kwa siku nyingi. Kitu gani na kitu gani ambacho tumekarabatiwa?
Milango,
Milango umeweka mipya, umekarabati.
madirisha tunaweka mipya. Sio kukarabati. Milango mipya na frame. Frame za nani, za mlango.
Frame za mlango na mlango.
Na mlango.
Kingine
Mageti.
mageti, kingine madirisha umeweka, umekarabati.
Madirisha. Madirisha tumekarabati.
Kwenye BOQ yenu inaonyesha hivyo au ilikuwa kuweza kubadilisha?
Kwenye madirisha walitoa zile nyavu ambazo tulikuwa tumechakaa.
Yaani nasema kwenye BOQ ilikuwa inaonyesha hivyo.
Tulikuwa tumeelekeza kwamba watoe zile nyavu zilizochakaa zote, alafu waweke mpya na waweke pati zake, alafu wapige rangi na zile nyavu za bluu na zile nyavu.
Ni kiasi gani cha fedha kwa kila bweni likarabatiwa?
Kiasi cha fedha labda kwenye nani tuliwaachia kama nani, kama shule waangalie kwa nani hii bajeti ya kila bweni itagharimu kiasi gani.
Si ndio tuko shuleni?
Labda mwalimu anisaidie kwamba kwa kila bweni katika ule ukarabati umetumia shilingi ngapi
Hapo si ndio shuleni? Kwamba kila bweni moja kwa pamoja jumla wote kila bweni imegharimu kiasi gani tukiacha sababu.
Kupiga hesabu ya milango ya grill, mbao.
kwa kila bweni,
Ukichukua zile milioni 40 kugawanya kwa mabweni 6,
Sauti.
ukichukua milioni 40 kugawanya kwa mabweni 6 kupata kwenye milioni 6 na laki kama 6 hivi kwa kila bweni, itakuwa kila bweni milioni
mbali na hizi
na vyote pamoja na vitanda na vyote, kwa sababu tulitoa milioni 40,
na vitanda. Aha, alichokuwa nauliza kwamba kwenye ukarabati peke yake kwa kila bweni imetumia kiasi gani
hatujagawanya kwa kila bweni, labda tutakapofika sasa milioni 40
Jumla ya fedha mliotoa ni shilingi ngapi? Kwa ukarabati mabweni mangapi?
yote 6
Yote mangapi? Sita.
pamoja na vitanda.
Kwa hiyo ameeleza kwamba
Pamoja na utengenezaji wa vitanda hivyo ni ndani ya milioni 40.
Ndio.
kila bweni ni milioni 6 na ukigawanya, si ndio?
Ukiniambia kwamba hiyo milioni 40 pamoja na vitanda nakubaliana. Lakini nilikuwa nadhani kwa maana huo ukarabati peke yake ulikuwa unaishia milioni hizo 40.
Ndio hapa
Vitanda vilivyotengenezwa ni vingapi?
dakika 100.
100 kwa 200, yani ni double decker.
Kwa hiyo vitakuwa vitanda 100 ambavyo ni double decker 100.
Ni 100.
Kwa maana kwamba vitabeba wanafunzi 200.
200 ya.
Okay.
Basi
Kwa hiyo ni ndani ya thamani ya milioni 40.
Ya hosteli 6. Tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2018 shule iliingiziwa shilingi milioni 40 tu kwa ajili ya ukarabati wa daharia hosteli 6. Moja, ukarabati wa madirisha makubwa 72 ya kati 24 na madogo 6, jumla madirisha 102 kwa shilingi milioni 5,100,000. Utengenezaji na uwekaji wa magrili milango ya chuma 18 kwa shilingi milioni 5,220,000.
Utengenezaji wa milango topu dabo 12 na singo 6 kwa shilingi 3,060,000. Kununua bomba za inchi 1.5 200 na bomba za inchi 1.25 600 na nondo milimita 10 nondo 20 kwa jumla ya shilingi 11,060,541. Usafiri wa vifaa hivyo kutoka Dar es Salaam kwenda Changarikwa shilingi 340,000. Vifaa vya kutengeneza vitanda, diski cutting, welding stick, grinder, bead oxide, rangi nyeusi, bolt 2,000. Jumla ya hivi vifaa ni shilingi 1,704,000. Mbao za chaga, kuchana na ufundi wa kutengeneza chaga zenyewe shilingi 3,460,000. Malipo ya awali ya fundi wa kitanda shilingi 4,000,000. Jumla ya fedha ambazo zimetumika katika malipo hayo ni 33,948,541. Kwa hiyo ukichukua milioni 40 ukitoa 33,948,541 ni sawasawa na 6,055,459. Fedha hizo zitatumika kulipia, ambazo hizo hazijatumika, milioni 6 bado. Fedha hizo zitatumika kulipia malipo ya mwisho ya ufundi wa kitanda milioni 2, utengenezaji wa fremu za milango na kupachika shilingi 1,980,000, mchanga, sementi na maji shilingi 140,000. Vifaa vilivyoongezeka welding stick, disc cutting, disc grinder shilingi 235,000, washeri 4,000 kwa ajili ya bolt 2,000 shilingi 169,000, rubber bush kwa ajili ya miguu ya vitanda mita 100 miguu 400 shilingi 400,000. Kwa hiyo ukijumlisha kwenye hizo hela unapata 4,924,000. Kwa hiyo ukichukua 655,459 ukitoa 4,924,000 unapata salio la 1,131,459. Hizi fedha zinasubiri vifaa ambavyo vitapokea kwenye ufundi ambao bado unaendelea. Naomba kuwasilisha.
Yes, tunashukuru kwa taarifa na dhahiri na karate ni hapa nini chumba kwa madarasa na mabweni, na tumeona mabweni na tumeona vitanda kama nilikuwa nimesema pale kwamba vile vitanda viweze kukamilika mapema ili viweze kuwasaidia watoto wetu wasiwe wanalala watoto wawili kitanda kimoja, kwa sababu pongezi kwamba mmepata fedha karabati mkafikia hatua mkaona muweze kuongezea kitu ambacho hakikuwa katika mpango, lakini kwa sababu hiyo fedha mkaona ni vizuri mkaongezea kwenye kutengeneza vitanda. Sasa kubwa ni kuweza kuona sasa mnaharakisha hayo hivyo vitanda, kwa sababu watoto hawa kukaa watoto wawili wawili, najua hatujui maradhi watu kuna maambukizano, kukaa kitanda kimoja inakuwa bado ni shida sana. Lakini kwa moja ya jambo lingine nilikuwa nikipita nataka kukutana na walimu. Kukutana na walimu kwa mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, wasikiliza, najua walimu wanafanya kazi lakini wana shida zao mbalimbali kama watumishi wetu, na sisi mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ni kiongozi wa halmashauri, lakini kuna wataalamu kuna mambo yao waweze kuona, watuambie kama yale ya kuweza kuyachukua halmashauri, kuna majawabu hapa tuweze kuyatoa, na kama ya kubeba tuweze kwenda nayo. Lakini jambo la pili pia tunapata pia na ushauri, mtakachoona namna gani kuweza kutafuta kuongeza ushauri. Lakini la tatu, taaluma, kuweza kujua taaluma juu ya shule yetu. Nataka nipate taarifa shule yenu ni ya ngapi kwa halmashauri, kwa sababu nimeshtushwa sana kwa baadhi ya shule zimeweza kufanya vizuri, lakini kuna baadhi ya shule zimefanya vibaya, na kufanya vibaya huko nataka tujue, inawezekana miongoni mwa hizo changamoto watakapokuwa wametueleza zinaweza zikatusaidia kutafuta baada ya changamoto kuzibadilisha kwa fursa, ili ni njia gani tuweze kufanya kuhakikisha kwamba shule zetu zinafanya vizuri, kwa sababu katika shule ambazo za 10 bora ni hamo, si ndio mwalimu?
Okay.
Kwamba miongoni mwa shule 10 bora Changalikwa haipo. Lakini ukiangalia mandhari ya Changalikwa iko vizuri kulikoni ya baadhi ya shule ambazo zimefanya vizuri zaidi sana. Kwa sababu kwa halmashauri ya Chalinze shule ya Talawanda ndio inaongoza kuwa ya kwanza katika shule za serikali, lakini imekuwa ya tatu katika shule za private pamoja yeye, kwa maana ndio imekuwa ya tatu, lakini kwa shule za serikali ni Talawanda. Lakini kwa nini Changalikwa isiwe miongoni mwa shule za 10 bora? Kwa hiyo inawezekana kupitia hapa maelezo yenu ataweza kutusaidia sana kuona njia bora nini tufanye. Hatuna maana kulaumiana, tuone njia gani tutakafanya kuhakikisha kwamba mwakani mikakati yetu itakayotokana na hapa ili tuweze kuboresha kwamba shule hii iwe miongoni mwa shule zinazofanya vizuri. Kwa mwalimu hasa, ndio maana nihitaji kuweza kukutana na walimu waweze kueleza changamoto za kwao, lakini na ushauri, lakini waseme kwa nini tumekosa kuwa katika shule bora. Na kitu ambacho kimenistua, ziko shule zikiwepo shule ya Rugoba ambayo ina miundombinu yote mizuri, umeme, kompyuta, kisima cha maji viko pale, lakini ndio shule miongoni mwa shule zilizofanya vibaya. Shule ya Mboga sekondari ina miundombinu mizuri, lakini nani miongoni mwa shule zilizofanya vibaya. Vigwaza sekondari na Msata imekuwa ndio ya mwisho kwenye halmashauri ya Chalinze. Sasa ziara yangu sio kwa ajili ya hapa tu, kwa maana maeneo yote nitakapokuwa napita ni pamoja na kuweza kuona taaluma, kwa nini tuweze kushindwa. Lakini kibaya zaidi kwamba katika mkoa wa Pwani, kitaifa Bagamoyo imekuwa ni ya kwanza, wilaya ya Bagamoyo, lakini sisi Chalinze tumekuwa 88 kitaifa. Kwa nini Bagamoyo tumekuwa katika wilaya moja, si tutoke kwenye kutoka nafasi ya kwanza tupate nafasi ya 88? Kwa nini tusingekuwa wa pili au watatu au angalau tungekuwa hata kwenye nafasi ya 5 au 6? Kitu gani ambacho kimeweza kufanyisha hivi? Kwa sababu miundombinu iliyoko Bagamoyo mingine inafanana na kwetu. Sasa ndio jambo ambalo natarajia tuweze kuona katika jambo hili kwamba ziko shule za private na nini, lakini sisi tunataka tuone shule za kwetu zinazohusiana, shule za wananchi, shule za watu wanyonge. Serikali imeweka shule hizi kuwasaidia watu waliokuwa wanyonge, wasiokuwa na uwezo mkubwa, kuweza kuwapeleka kwenye maeneo ambayo watu wa private. Kwa mwalimu, mimi hiyo ndio nafasi ninakuwa natoa, angalau mpate brief kidogo tuweze kushauriana ili hatimaye tuweze kuwahi na sisi mkutano mwingine hapo.
Kwamba nakuwa katika hali ambayo sintofahamu, hata kujiweka tayari katika hali ya kujifunza inakuwa ngumu. Lakini pia jambo lingine, kwa mwaka jana naweza nikasema watoto tuliokuwa nao kidogo tulikuwa na changamoto kidogo katika swala la nidhamu, na kwamba wengi wao walikuwa hawana ule utayari wa kujifunza. Kila tulipojaribu kuwaweka katika mstari, lakini bado ilikuwa ni changamoto kwetu. Kwa hiyo ule utayari wao katika kujifunza, kutokuwa serious katika masomo yao kidogo, hii ilipelekea matokeo kuja kama yalivyokuja kwa mwaka huu. Lakini zaidi ya hapo, labda niwaachie wenzangu pia waweze kuongezea kidogo. Asante.
Blasida Ruoga ni madam wa history na Kiswahili, pia tunasaidia katika masomo ya civics. Kwa ufupi, shule yetu ina changamoto nyingi sana. Kwa mfano sasa hivi form 1 tuna watoto karibia 130, lakini viti havitoshi, madawati hamna, watoto kiti kimoja wanatumia watoto wawili. Hivyo tu ni baadhi. Vitu vingine, vitendea kazi, kuna vitabu, mtoto anakuja hana daftari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaleta kidogo changamoto katika kusoma. Asante, wengine watamalizia.
Madam Edna anafundisha biolojia na geography pia, lakini changamoto ambazo tunakumbana na sisi wanafunzi walimu ni utayari wa wanafunzi kujisomea mwenyewe kama mwenyewe. Unakuta mwalimu unajituma, unafundisha kweli kweli, lakini wanafunzi wenyewe hawapo tayari kujisoma, yaani hawajajicommit kwamba mimi nimekuja shule kufanya nini? Kusoma. Sio wanafunzi tu, pia utayari na wazazi. Wazazi wengi wanaotuzunguka hawana ile elimu ya kuwaelimisha watoto umuhimu wa kujisomea wakiwepo shuleni. Kwa unaweza ukakuta mtoto akafika shuleni, kwanza akachelewa kufika shuleni, tulivyofungua kachelewa wiki mbili, wiki tatu. Anakaa hapa labda Jumamosi unaweza kashangaa akatoroka, kwa sababu watoto wengi ni hao wanaotuzunguka hapa hapa Mbwewe, Changalikwa. Anaweza akatoroka akaenda nyumbani, lakini mzazi hamuulizi chochote. Mzazi anakaa naye tu, au anaomba ruhusa kwenda hospitali. Anaenda hospitali hapo anatokomea huko huko. Baada ya siku mbili anarudi na mzazi anakwambia mtoto wangu alikuwa amezidiwa, kwa hiyo nikaamua nikae naye nyumbani. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanasababisha hata ufaulu wetu shuleni ukapungua. Wazazi wanatufelisha. Yale mahusiano ya direct ya mzazi na mwalimu na mwanafunzi hayapo. Lakini pia naweza kuzungumzia utoro wa rejareja na sugu kwa wanafunzi madarasani au kutofika shule kwa wakati. Kwa hiyo unaweza kukuta mwalimu umeingia darasani na kipindi, tunashukuru sasa hivi kuna mageti huko mabwenini. Ilikuwa ni changamoto kubwa, wanafunzi utakuta wanalala mabwenini au mtu anatorokea kwenye kichaka mwanafunzi, ule utoro wa madarasani. Kwa hiyo pia ilikuwa inarudisha elimu nyuma. Hiyo ndio sababu pengine imechangia mwaka jana tukapata matokeo kidogo sio mazuri. Yalikuwa sio mazuri kwa kweli, hatujafurahia kwa sababu na sisi alituumiza, kwa sababu tulikuwa tunajitahidi. Utakuta mwalimu mpaka anaingia jioni usiku anafundisha akitegemea watoto wangu nataka niwatoe sehemu moja niwapeleke sehemu nyingine. Utoro rejareja na utoro wa sugu. Lakini sasa hivi kuna wanafunzi wa day pia wanaenda na kurudi, tunawaona wenyewe na wenyewe kwenye utoro lazima wanaingia. Utakuta mtoto anaamua leo kajisikia anaumwa kichwa, amebaki nyumbani. Leo amejisikia ameumwa, ameomba ruhusa, magonjwa tu ya kawaida, naomba ruhusa, anaenda nyumbani, mama anampokea, anakaa naye siku mbili, anakaa naye wiki, hatoi taarifa yoyote, elimu inaendelea kushuka. Lakini pia tuna tatizo la maji. Maji ni tatizo. Mtoto anapotoka, tunatoka saa 8:30 hapa, mtoto anawaza nikachote maji. Tunashukuru maji huwa anakuja siku moja moja, ile boza. Kwa huwa anaagiza anakuja. Lakini sio mara zote. Mtoto kama mtoto wa kike, maji ya kutosha yanahitajika. Kwa unakuta anatoka darasani, lakini kuna muda anajipangia lazima niende Rambo, lakini at the same time saa 1:30 anatakiwa awe preparation. Kwa kwenda Rambo, akirudi tayari kashachoka. Jioni anatakiwa afanye preparation. Asubuhi anatakiwa aingie darasani awe attention kwa ajili ya kusikiliza. Wakati mwingine mwanafunzi anaingia akili imechoka. Kwa hizo ni changamoto ambazo tunazokutana nazo ambazo zinasababisha ufaulu wa wanafunzi ukafanya nini? Ukapungua.
Swala la kwanza, tunapokuwa tunafungua shule, mwanafunzi anakuwa ripoti kwa wakati. Inapotokea shule inafungua tarehe 8 labda mwezi wa 5, mwezi wa 4, mtakuja shule tarehe 20 mwezi wa 4. Kwa hiyo kuna swala la uchelewaji ambao shule inafunguliwa. Hilo moja. La pili, kuna upungufu wa vitabu vya sayansi kidogo viko vingi, lakini upande wa art, kwa sababu nafundisha masomo ya geography na history. Kwa hiyo unakuta vitabu vingi ambavyo viko shuleni hapa ni vya science kuliko masomo ya sanaa. Hiyo ni changamoto kubwa, kwa sababu unaweza kwamba mtoto kazi darasani, group work au group discussion, utasikia kule labda kitabu kimoja au labda kitabu chake mwenyewe. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto ya pili. Ya tatu, nazungumzia masuala ya kinidhamu, hasa wanafunzi wakiwa ni kidato cha form 4. Pamoja kwamba walimu wa malezi, nidhamu na mkuu wa shule tunajitahidi katika kuangalia namna ya kurekebisha tabia za wanafunzi hasa kidato cha 4. Kwa sababu ukiangalia matokeo ya form 4 kidogo yalikuwa sio mazuri, lakini ya form 2 yana utofauti na form 4, kwa sababu wale wa form 2 kidogo hawana changamoto sana, pamoja kwamba zipo lakini sio za kutisha kama za form 4, kwa sababu mtu form 4 anaona kama shule ashamaliza, yeye anajiona kama yeye ndio hawezi kuambia kitu chochote shuleni. Na cha mwisho ni utayari wa wanafunzi wenyewe katika kujituma, nikimaanisha kwa mfano labda akiwa nyumbani, mzazi labda anamsihi mwanafunzi labda mwanae nenda tusheni, akija shule aje shule kwa wakati. Ni hivyo. Asante.
Inawezekana fursa ya namna hii kwa kazi zako, kazi za maafisa ambao umeambatana nao, inaweza ikawa ni ngumu kukutana nao na kujieleza kwa uhuru kama ambavyo umetupa nafasi wakati huu. Lakini mimi nitajikita kwenye vile vipengele ambavyo ulieleza baada ya kueleza sababu ya ziara yako ya kiutendaji, ukatuambia tujaribu kueleza changamoto, ushauri pamoja na namna ambavyo taaluma yetu inaenda, kwa maana vijana wetu wanaendaje kitaaluma. Kwenye upande wa changamoto nitajikita sana kwenye changamoto upande wa walimu, kwa sababu naona wenzangu wameshajaribu kugusa upande wa wanafunzi.
Upande wa walimu ninaomba nianze kugusa na swala la maslahi kwa wafanyakazi hawa ambao ndo walimu tunaofikiri waweze kutoa maarifa kwa hawa wanafunzi. Ninapozungumzia maslahi, hakuna mwalimu ambaye hajapata mshahara wake, lakini kuna zile taratibu za kawaida za kiutumishi. Kwa mfano, kupandishwa madaraja, likizo, ni vitu ambavyo niseme kama staff ya Changalikwa kwetu imekuwa ni ndoto. Mimi nimeanza kazi mwaka 2012 nikianza na TGTSD, lakini hadi leo toka nimeanza mshahara nalipa mshahara sawa na mwalimu ambaye ameajiriwa jana. Najitolea mfano mimi, lakini tuko wengi wa sample ya aina hiyo. Ni zaidi ya walimu wanne ambao wako kwenye mchakato wa kupandishwa madaraja lakini bado hawajapandishwa madaraja. Kingine ni jambo la likizo, kwa sababu likizo ipo kisheria na kupitia miongozo ambayo tunapewa na viongozi wetu ni kwamba kuna likizo za malipo na likizo zisizo za malipo. Lakini mimi nitazungumzia likizo ya malipo. Hii nayo kwetu imekuwa ni shida, kwa maana ya kwamba tunajaza taratibu za likizo kama ambavyo tunaelekezwa na mabosi wetu wa idara, lakini bado inapofika kupewa hizi fedha za likizo imekuwa ni tatizo. Na kwa sababu haya ndio yanayoweza kumpa afya ya mwili mwalimu, kutuliza saikolojia yake, kupunguza stresi na kuweza kufanya majukumu yake kwa amani. Kwa hiyo niweke hilo kama sehemu ya changamoto. Lakini changamoto nyingine ambayo inawezekana ikawa inatuhusu tu sisi wenyewe ni namna ambavyo tunaishi kulingana na mazingira yetu. Tuko walimu 30 kama ambavyo mkuu wa shule ametaja, walimu wa kike 9, walimu wa kiume 21. Kwa idadi hii ya walimu tuna nyumba 7 tu. Sasa kwa mazingira yetu yanavyoonekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kijiji tulichonacho ni kweli kipo hapo Changalikwa, lakini mwalimu naye ana nyumba yake ambapo tunaposema anapanga nyumba iendane na hadhi ya mwalimu. Kwa hiyo tunajikuta sasa hizi nyumba 7 tulizonazo wote tunakaa humo humo kama vile bado tuko shule. Kwa hiyo unakuta nyumba moja ina walimu 8. Ningeomba nitoe kama changamoto. Lakini nitagusa upande wa taaluma kwa wanafunzi wetu, pamoja na kwamba walimu wamegusa nyanja kadhaa ambazo zimekuwa kama sababu za kusababisha matokeo kutokuwa mazuri. Mimi nitazungumzia kama shule jitihada ambazo tunaendelea kuzifanya toka ambavyo tumepata matokeo yao na hata kabla hatujapata matokeo, ni vitu gani ambavyo tulikuwa tunavifanya ili watoto hao wasipate matokeo ya aina hiyo. Tumekuwa na jitihada za kutumia hata likizo. Ile likizo ya mwezi wa 9 haipo kwenye utaratibu wa kimasomo, lakini nakumbuka kama mwaka jana tuliwaretain shuleni kwa gharama zetu za shule bila kuwashirikisha hata wazazi kwamba wachangie, lakini tulikubali kwa kidogo kilichopo watoto hawa wasome. Kwa kutizama namna ambavyo walifanya moko, tukaona hawawezi wakatufikisha mbali. Lakini pamoja na kuwaweka hapa wiki 2 bure, tunawalisha sisi wenyewe, tuliambulia kupata watoto nafikiri kama 10 ambao walienda tofauti na taratibu zetu za shule, kwa sababu walikuwa wameshasogea kwenye mtihani, tukawasimamisha angalau waje tu wafanye mtihani kurescue au kuokoa kuto kufanya mtihani. Lakini kwa bahati, niseme kwa bahati mbaya, watoto wale kutokana na nidhamu zao mbovu waliofaulu katika 10 walikuwa ni watoto wawili tu. Sasa jitihada tunazifanya kama shule, lakini ushirikiano wa watoto ambao tumekabidhiwa kidogo inakuwa ni changamoto. Na jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, nizungumzie pia changamoto za ukosefu wa maabara. Jambo hili tunaweza tukaona ni la kawaida, shule nyingi hazina maabara. Lakini maabara ni nyenzo muhimu sana katika kumfanikisha mwanafunzi, hasa katika kipindi hiki tunachozungumzia Tanzania ya viwanda. Sisi kama shule tuna chumba cha sayansi, tunaita ni science room, siwezi nikasema ni maabara. Kwa hiyo na mitihani wanaoifanya wanafanya tunasema ni practical examination. Sasa kama mwalimu atakuwa na maarifa ya kumwezesha mwanafunzi, alafu mazingira sio rafiki kwa mwalimu kumwezesha mwanafunzi, au mazingira haya kumwezesha mwanafunzi kuelewa kile kinachofundishwa, tunajikuta mwisho wa siku malengo yetu ya kuwatoa watoto katika ufaulu ulio bora inashindikana. Kwa hiyo nilete kwako kama changamoto ya kitaaluma ambayo ni sehemu Ya kufanya hawa vijana wetu wasiweze kufanya vizuri. Mwenyekiti, umetoa mfano wa shule za serikali katika halmashauri yetu, Talawanda inaonekana kuwa ni ya kwanza, lakini inawezekana hata yule Talawanda tukienda kumwassess yule aliyohitimu akapata division 4.